MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضه شهد اللسان وعبرا. لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى. لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغير. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuko katika uendelezi wa khutba iliyopita, mjue mtume wako, na tukatangulia kueleza ya kuwa yoyote atakayemjua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lazima atampenda, kwa sababu kiuhalisia na kinecha na kimaumbile kuna mambo ukiwa nayo kila mmoja atakupenda hata kama hayuko katika dini yako. Na jambo la kwanza tukasema, ukiwa umeumbwa ukaumbika, yani ikiwa ni handsome, ikiwa wapendeza kimaumbile, ndo maana hiyo ukapata wanawake wote wakati wa Yusuf walimpenda Yusuf, na mapenzi yao kwa Yusuf yalipelekea hadi wasihisi maumivu ya wao kujikata mikono yao. Alipoambiwa Yusuf, toka mbele yao wakuone, na Yusuf ni mtumwa ameamrishwa na boss. Walipomuona wakasema, ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni malaika kwa anavyopendeza. Hadi wakakata mikono yao. Na hapa tunapata funzo, mapenzi yakiwa makubwa kwa yule unayempenda hauwezi hisi maumivu ya chochote. Na hawa wanawake walikuwa na uadilifu pindi walipomfananisha Yusuf na malaika kwa kupendeza kwake. Lakini leo ukimuuliza kijana yoyote, je, unaamini malaika ni viumbe wa kike wa Allah ama hauamini? Atakwambia napinga hiyo, kwa sababu hii ni itikadi ya wale wasiomwamini Allah. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, hakika wale wasioamini siku ya Kiyama wanawaita malaika ni watoto wa kike wa Allah. Na leo vijana wote wa Kiislamu hili hawalilikubali, wanalipinga, lakini kiuhalisia na maneno yetu tunalikubali. Hawa wanawake wa Yusuf walimfananisha Yusuf kupendeza kwake na malaika, lakini leo mimi na wewe hatuwezi ambiana kwamba mashaallah wapendeza kama malaika. Na mtu akikwambia hivyo waweza mpiga ngumi za kila rangi, kwa sababu sisi tumeingizwa itikadi kwamba anayefaa kuambiwa kwamba wapendeza kama malaika ni mwanamke. Ndio ukimbembeleza utamwambia we mashallah mzuri kama malaika. Hii kiuhalisia inaonyesha kwamba sisi hata kama hatusemi kwa midomo yetu kwamba malaika ni viumbe wa kike, Lakini tunathibitisha hilo kwa kuwa hatuoni sifa nzuri ya kumnasibishia mwanamke kwa kupendeza kwake isipokuwa kumfananisha na malaika. Natumai mpaka hapa itakuwa mnanielewa. Yusuf amepewa uzuri, lakini tukilinganisha uzuri wa Yusuf na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utapata yeye amepewa nusu ya uzuri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa ukamilifu wa uzuri. Ndio kaona ya kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumetangulia kumsifu na kusema uso wake ilikuwa unang'ara na unatoa nuru. Tukatangulia kumsifu tukasema meno yake, mdomo wake, meno yake ya mbele yako na mwanya, na akiongea inaonekana nuru inatoka katika ile mwanya ya meno yake. Kwa nini sitoke nuru katika mdomo wake wakati yeye da'wa yake yuwalingania kupitia Qur'an, na Qur'ani ni nuru? Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumewateremshieni nyinyi nuru iliyokuwa wazi. Tumsikieni Anas radhiyallahu anhu anasemaje. Ikiwa leo khutba yetu ni kuongelea tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaanza na hadithi hii kwa sababu tumesema kitu cha kwanza ili upendwe na watu uwe umekamilika kimaumbile, uko mzuri. Kitu cha pili ili upendwe na watu ni lazima uwe na tabia mzuri. Tumsikie Anas yasemaje. Anas anasema ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala shamamtu raihatan qattu atyaba min raihati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي قط أف ولا قال لشيء فعلته لما فعلت ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. متفق عليه. Katika hadithi hii peke yake Anas amemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kiupande wa maumbile yake na kiupande wa tabia yake. Akasema sijawahi gusa kitu ambacho kwamba kiko laini kushinda mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkono wake ulikuwa laini hata kushinda harir na dibaj. Leo ukitaka kujulikana we ni mtu sop sop, we ni mtu hauko ngangari, we ni mtu si shujaa, we ni mtu, kule Mombasa tunasema mtu aliyevia via, sijui kuna Nairobi mnasemaje. Mtu akishika mkono wako kuona laini atakwambia ah, angalia mkono wake laini, wewe hata hujakomaa wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa wa mashujaa. Mtume alikuwa ni ngangari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na nguvu, lakini Allah amemjalia mkono wake ulikuwa laini. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume mikono yao imekomaa, akimshika labda mke wake ampapase, atamkwaruza badala ya kumpapasa kwa kukomaa kwa mikono yake. Lakini angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono wake ni laini. Anas radhiallahu anhu anasema sijashika kitu laini kushinda mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sijanusa harufu nzuri kushinda harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo huyu Anas katika khutba iliyopita mamake, tumeelezea mamake ambao kwamba ni mamake Anas alikuwa akimtoa Mtume jasho wakati amelala kailula, kisha ile jasho lile yuatia katika kikopo fulani, na Mtume baadaye kushtuka muuliza, mbona ufanya hivyo? Asema, nachukua jasho lako ili nikachanganye na marashi yangu yapate kunukia vizuri.
Asli Mtume mwenyewe ilikuwa yuanukia, na yeye ilikuwa pia yuwapenda kupaka marashi zaidi. Na mimi nimemhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10, 10 good years nilikuwa nafanya kazi kwa Mtume. Manake mamake alimleta Anas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mdogo, akamwambia naomba unikubalie mtoto wangu awe mfanyikazi wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali. Na nani angekataa hiyo fursa? Nani hangekimbilia nafasi hii? Miaka 10 nimefanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio yanilea, hajawahi kunikemea wala kuniambia uf. Uf ni neno unalolitoa kwa kuchukizwa na maneno au na matendo yaliyofanywa na mtu, lakini Mtume amejaliwa yeye kutotamka maneno machafu, hata neno hili dogo ambalo kwamba uchafu wake ni kidogo, lakini hivyo hivyo hajawahi mwambia Anas hata mara moja. Mimi na wewe tuko na mfanyikazi hajamaliza mwezi, ushamwambia mangapi wewe? Lakini angalieni Mtume yuko na Anas miaka 10, hajawahi mwambia neno uf, na wala hajawahi mwambia Anas kitu alichokifanya, kwa nini umefanya hili jambo wewe, na wala kitu ambacho kwamba hajafanya hajawahi mwambia kwa nini hujafanya. Hii inaonyesha tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyo nzuri, na tabia ya Anas radhiallahu anhu kwa kuishi na Mtume alijua ni kitu gani Mtume yuwapenda akakimbilia kukifanya kabla hajaambiwa akifanye, na kitu gani Mtume yukichukia akakimbilia kukiacha kabla hajaambiwa akiache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mzuri sana tena sana tena sana, na hakuna namna sisi tunaweza ongea katika khutba tabia za Mtume tukamaliza. Hata tukisema mwaka mzima tutatoa khutba kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hatumalizi. Tabia yake ni mzuri baina yake na Mola wake, tabia yake ni mzuri baina yake na wake zake, tabia yake ni mzuri baina yake na watoto na watu wazima, tabia yake ni mzuri baina yake na maadui zake, hadi pia na wanyama. Na tutakuja kubainikiwa na kuona haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo kiongozi wetu na yeye ndo tunasoma kwake tabia nzuri, ametutolea hadithi nne ambao kwamba ni full formula ya kuwa na tabia nzuri. Lau watu duniani, hasa sisi Waislamu, tungefanyia kazi tu hizo hadithi nne peke yake, wallahi tungeishi tukiwa na tabia nzuri. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kile unachopendelea nafsi yako. Wewe wapendelea nafsi yako usichukiwe, upendwe, basi na wewe wapendelee watu hivyo. Wewe wapendelea nafsi yako usifanyie uhasidi, basi na wewe usifanyie watu uhasidi. Wewe wapendelea nafsi yako mtu asikudhanie vibaya, wewe pia usidhanie watu vibaya. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ukiwa unamwamini Allah na siku ya mwisho, sema maneno mazuri au nyamaza. Kwanza safisha moyo wako na kifua chako, usiwawekee watu chuki, kwa sababu wewe upendelei kuwekewa chuki. Kwa hiyo kile usichokipenda usiwafanyie watu, kile unachokipenda wafanyie watu. Pili, udhibiti ulimi wako. Ikiwa hauna maneno mazuri ya kuongea, basi nyamaza. Hivi nyinyi mnajua ni kwa nini ulimi ndo kiungo pekee kilichowekwa ndani ya kiungo? Ulimi uko ndani ya mdomo, lakini viungo vingine vyote viko nje, si ndio? Ulimi uko ndani ya mdomo, kukujulisha kwamba haya meno ndo vyuma vya gereza la ulimi. Hausi utoe ulimi wako isipokuwa kwa kheri.
Jalia ndo gereza lako, ndo ukapewa masikio mawili na mdomo mmoja ili usikie sana uongee kidogo. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ili wewe uweze kuwa na tabia mzuri, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kile ambacho kwamba hakikuhusu. Leo tumekosa kufanya maendeleo yetu kwa sababu tunashughulika na maendeleo ya wengine. Leo tumekosa kufanikiwa katika maisha yetu kwa sababu tumeingizwa fikra ya kumwendea mbio aliyofanikiwa afeli, tukidhania itakuwa ndo sababu ya sisi kufanikiwa. Leo utamwona mwenzako amefanikiwa, badala na wewe ufanye bidii ufanikiwe, wewe ufanye bidii kutia fitina, wewe ufanye bidii kumsorora, wewe ufanye bidii itakuwaje, mbona yule amefanikiwa mimi sijafanikiwa? La, kila mmoja anapata kwa kiasi cha bidii yake, na wewe fanya bidii. Lakini akili zetu tunadhania yule aliyefanikiwa akifeli ndo mimi nitapata kufanikiwa. Na wallahi utakachomfanyia mtu ndo Mungu atakufanyia wewe. Ukimsababishia yeye afeli, wewe ndo utafeli zaidi yake. Na hakuna aliyokuwa sababu ya mwingine kuharibikiwa isipokuwa yeye ndo atakuwa wa mwanzo kuharibikiwa. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu. Waman dakhala fi ma la ya'nihi wajada ma la yurdhihi, atakayeingilia yasiyomuhusu atayapata yasiyomridhisha. Hadithi ya tatu, tukifanyia kazi hadithi ya nne, tukifanyia kazi za hadithi nne tutakuwa na tabia mzuri. Hadithi ya nne, la taghdab, usizitumikie hasira zako, usifanyie kazi hasira zako, jiziwie pindi umekasirika. Tukifanyia kazi hadithi hizi nne tutaishi tukiwa na tabia mzuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mzuri kwanza kwa Mola wake. Yeye ilikuwa yofanya ibada sana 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 sana, na kila anachokifanya yoona ni kidogo kulingana na yale Mungu aliyomfanyia yeye. Siku moja ameamka usiku anaswali, anasema Aisha radhiallahu anha, ameswali ameswali, sikwambia ameswali rakaa ngapi, lakini nitakwambia ameswali rakaa moja. Yani rakaa moja, sikia sifa hiyo, rakaa moja, mpaka miguu yake yamevimba na kufura kwa urefu wa swala aliyorefusha. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yoswali usiku. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yoswali sunna, mimi nikaja nikasimama na mimi nikaswali nyuma yake, nafuata swala yake. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yoswali. Baada wala dhalin amin, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, ameanza suratul Baqara. Abdullah ibn Mas'ud akasema huenda akasoma aya 100 kisha tukarukuu. Amevuka aya 100. Abdullah ibn Mas'ud akasema basi huenda akaenda kamaliza tu hii sura kisha tukarukuu. Amemaliza sura akaanza sura ya Ali Imran. Raka ngapi hiyo? Moja. Shekhe, mnajua suratul Baqara ni juzuu 2 yaelekea na nusu, yani kartasi yaelekea kartasi 64, 64 pages. Akaanza tena Ali Imran. Abdullah ibn Mas'ud asema basi atafika katikati ya rukuu, ameenda mpaka mwisho mmaliza Ali Imran, mpaka mwisho. Abdullah ibn Mas'ud asema nikakusudia niketi nimwache mtume aendelee na swala yake, mimi niketi chini nimngojee mpaka rukuu, lakini nikaona uzito, kwa nini nimwache? Nikaendelea na yeye mpaka mtume akamaliza Suratun Nisa. Suratun Nisa ni juzuu 5 hizo mtume amezimaliza, engeza na karatasi 3. Bimaana amesoma karatasi ngapi? Amesoma karatasi 153 kwa hii Qur'an tuliyokuwa nayo, 163 pages kwa raka ngapi? Moja. Miguu yake imevimba imefura.
Nilitangulia kuambieni siku zote ukiwa pamoja na yule unayempenda unasahau hata maumivu unayoyapata. Ndo wale wanawake wa Yusuf walipomuona Yusuf uzuri wake wakampenda mpaka walijikata na hawakuhisi maumivu, si ndio? Ikiwa wale wamejikata tu kwa kumuona Yusuf, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali na wao ni muhsinun, na ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yeye yuko mbele ya kipenzi chake mkubwa anayempenda. Siku zote ukifanya kitu unachokipenda utaona muda hautoshi kidogo, si ndio? Ile mpira tunapenda 90 minutes, ikimalizika 90 minutes unashangaa kwani ilikuwa ni 3 minutes ama 90 minutes? Ndio unarudi kuangalia mpaka maregeo pamoja na kuwa uliona, kwa sababu wapenda. Sasa hii ndio ilikuwa ni tabia yake na Mola wake. Na tukija tukiongelea ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhana malik al-Quddus, kuna mambo mengi hatuwezi yakamilisha, tutayaacha. Lakini tujeni upande wa pili, ndugu zangu Waislamu. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mzuri? Hakukosea aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Wallahi hakuna yoyote amekuwa karibu na Mtume akamsikiliza kwa makini Mtume na akaamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi isipokuwa amekubali na ameona hii ndio dini ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, innakum la tas'auna an-nasa biamwalikum waliyasahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq, hakika nyinyi hamwezi watosheleza watu na mali zenu, hata uwe bilionea vipi, uwe bilionea vipi, ukiamua wapatie watu dunia nzima mali yako, shekhe, utafilisika. Hakuna anayetosheleza viumbe isipokuwa aliyeumba viumbe. Lakini ili watosheleze watu, wafanyie mazuri, watu wataridhika. Lakini ukisema utawapa pesa, kwa mdomo utakwambia ndo kupenda, lakini kwa moyo kwamba zilete bwege wewe tukumalizie. Kwa moyo ni hivyo, jishamba hili tupatie. Lakini ukiwafanyia tabia mzuri watakupenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi alikuwa na tabia mzuri. Sikieni kisa hichi, nafungia nao khutba yangu. Thumama ibn Uthal ni mmoja katika wafalme wa Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 6 Hijri aliamua atume watu wake kwa wafalme walioko nje kuwalingania wasilimu. Miongoni mwa watu waliotumwa ni mtu mmoja alitumwa Yaman kwa Thumama ibn Uthal. Na kutokea zamani inajulikana mtumwa hauawi, lakini huyu kwa sababu ana chuki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuja yule mjumbe kuleta ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuua, na akatia nia, nikikutana na huyo mtume wenu pia nitammaliza. Ikawa akikutana na masahaba yeye hana kitu chingine isipokuwa kuwamaliza, kuwaua, kuwaua, kuwaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouawa mtume wake na masahaba wanauawa, akasema damu ya Thumama ibn Uthal ni halali, yoyote atakutana naye ammalize. Lakini masahaba sio wote wanamjua, ni baadhi wanamjua. Siku zikasonga, zikaenda zikaenda, mwisho akajisahau, akaamua atoke aende zake kufanya umra, umra ya kishirikina, umra ya kiibada zao. Njiani akakutana na pote la masahaba, wakamteka nyara, wakamvamia, wakachukua ngawira na wakamteka nyara Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal, masahaba wamjui kwamba huyu ndio yule tuliambiwa tukimpata tummalize, kwa sababu ameua mtume wa mtume, ameua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameutuua masahaba wengi. Basi wakamteka nyara, wakaja kumfunga katika nguzo ya msikiti. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jamaa tumemshika, wewe ndio kiongozi, yuko hapo msikitini. Akaja alipomuona akauliza masahaba, mnamjua huyu nani? Asema hatumjui, huyu ndio yule niliwaambia mkikutana naye mummalize, huyu ni Thumama ibn Uthal. Masahaba akasema basi acha tummalize sasa hivi. Mtume akasema la, maadamu mmenifikishia mimi najua ni kitu gani nitamfanya.
Kitu cha kwanza akaamrisha familia yake wampikie chakula. Kitu cha pili akaamrisha familia yake waende wakamkamulie maziwa ya ngamia, tena ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yuwala chakula kilichopikwa kwa nyumba ya Mtume na yuwanywa maziwa wa ngamia wa Mtume, yuwaletewa. Kweli Mtume alisema anzili nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Huyo hata kama ni kafiri, Mtume amempatia daraja yake. Kisha muuliza, wewe wadhania mimi nitakufanya nini mimi? Yuajibu kijeuri, akamwambia in taktul taktul dha damin wa in tun'im tun'im ala shakir wa in kunta turidu malan fasal tu'ta. Ukiniua mimi basi umefanya uadilifu, hujafanya dhulma, kwa sababu mimi nimetangulia kuua watu wako, na mimi damu yangu ina thamani zaidi kwa sababu mimi ni mfalme. Na ukinineemesha ukaniwacha huru, basi mimi ni muungwana, najua namna gani nitashukuru. Na ukiwa wataka mali, sema kiasi chochote utapewa. Sina haja ya kubembelezana na wewe, ni hayo matatu tuchagua mwenyewe unachotaka. Mtume enda zake, siku ya kwanza imepita hivyo, na bado yuala chakula kilichopikwa kwa Mtume, yuanywa maziwa yaliyotolewa kwa ngamia wa Mtume. Siku ya pili jawabu hilo hilo, siku ya tatu jawabu hilo hilo. Mtume kama masahaba, mfungueni, mwacheni aende. Mtu ambaye kwamba alikuwa ametuua wengi, tunamtafuta kwa hamu tummalize, leo tunamfungua hivi hivi. Asema la, mfungueni, mwacheni aende zake. Ameenda Thumama ibn Uthal mpaka ametoka nje ya Madina, amepata mahali kuna maji, ameoga vizuri, akaja Madina mbele ya watu, akaingia katika Uislamu na kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa nini umefanya hivyo saa hizi ukufanya mwanzo? Amejibu maneno ya busara, asema mwanzo ilikuwa mmenifunga, sina uhuru wangu. Ningesilimu watu wangu wangefahamu kwamba mmesilimu kwa sababu naogopa kuuawa. Kwa hiyo bora nipate uhuru wangu ili nisilimu kwa khiari yangu. Ndio maana sasa hivi nimekuja kusilimu ili watu wangu wajue nimesilimu kwa kuwa nimeona hii ndiyo dini ya haki. Fal-a'malu al-fadila wal-akhlaqu at-tayyiba wal-mu'amalatu al-hasana taftahu qulub al-a'da akthara mimma taftahuhu as-suyuf. Matendo mazuri, muamala mzuri, tabia nzuri, wallahi inageuza nyoyo za maadui zetu. Baada ya kuwa wanachukia waje watupende. Amwambie wallahi ilikuwa nakuchukia wewe Mtume, sasa hakuna mtu nampenda zaidi yako. Ilikuwa nachukia hii Madina, hakuna sehemu naipenda kushinda Madina. Ilikuwa nachukia dini yako, sasa hakuna kitu ninachokipenda zaidi ya dini yako. Hii tabia hii kweli sisi tuko nao leo kweli? Angalieni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, bila shaka hakuna ambaye kwamba inafichika kwake yale ambayo kwamba yanajiri katika ulimwengu saa hizi. Sote tunajua, kwa sababu mambo yote yako wazi katika media. Hakuna yoyote mwenye kufanya lolote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, fahuwa fa'alu lima yurid. Na hakuna yoyote mwenye ambaye kwamba hatuna shaka na uadilifu wake isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Yote yanayojiri tunayajua. Kikubwa tunachotakiwa ni tuombee Mungu ndugu zetu, tuombee Mungu wale wote wanaodhulumiwa, Allah apatie nusra. Tuombee Mungu wale wote wanaofanyiwa uadui na ubaya, Allah apatie nusra na izza na thabati. Na leo siku ya Ijumaa kabla ya Maghrib kuna muda ambao kwamba dua inakubaliwa, tukithirisheni kuwaombea ndugu zetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله لا إله إلا أنت، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء، وأنت أرحم الراحمين. اللهم أحمي الأقصى يا أرحم الراحمين، كما نسألك أن تمكنهم في الأرض كما مكنت الذين من قبلنا. واعف عنا وثبت قلوبنا على حبك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وضعفنا ظاهر بين يديك، فانصرنا بنصرك واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا يا أرحم الراحمين. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، لا تؤاخذنا بما نسينا أو أخطأنا. نعوذ بك يا الله من هذا العجز ونحن نرى إخواننا ولا نستطيع صرفا ولا دفعا ولا وصولا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم إنا نستودعك المسجد الأقصى مسرى رسول الله يا من لا تضيع عنده الودائع، فاحفظهم بحفظك ورعايتك. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.
Ikiwa vitabu ni mabustani wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.